Hii ni HabariKwanza Breaking News. Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, habari ambazo zimetufikia asubuhi hii ya leo, tunaarifiwa kuwa zaidi ya watu 100 wanasadikiwa kuungua moto na kupoteza maisha baada ya tenki la mafuta kuwaka moto Msamvu Itigi mkoani Morogoro. Yes, endelea kufuatilia HabariKwanza kwa sababu pindi tupatapo taarifa zaidi tutaendelea kukujuza, lakini kwa sasa ndio hilo ambalo limetufikia kwamba inasadikika zaidi ya Watanzania 100, vijana hawa, wazee, watoto, wamama, wababa, wanawake wamefariki dunia baada ya kuungua moto kufuatia kwa tenki la mafuta kuwaka moto. Tunaambiwa kwamba tenki hilo, hiyo inatokana kwamba gari la mafuta hilo tenki lilipinduka, lilipata ajali. Sasa watu wakawa wanaenda pale kujaribu kuokota, kujaribu kuchota yale mafuta na vyombo mbalimbali. Yes, kuna picha ambazo hazifai kabisa kusambazwa, zinaonyesha miili ya watu wakiwa wamelala chini, wakiwa wameungua, wakiwa na pikipiki, wakiwa na bodaboda zao, wakiwa wengine wanaonekana kabisa usukani ikionekana kwamba lile ni gari limeungua. Yes, hiyo ndio habari iliyotufikia mpaka sasa hivi. Lakini kama HabariKwanza tunatoa rai kwako wewe Mtanzania, kwako wewe kijana, kwako wewe mtoto, kwako wewe mama, pindi uonapo ajali hususani ya gari la mafuta, basi jaribu kadri uwezavyo kukaa mbali na eneo hilo, kwani madhara yake huwa ni makubwa sana kama ambavyo tumeona sasa hivi yametokea. Yes, hiyo ni Morogoro. Wewe ulioko sehemu yoyote nchini Tanzania, basi hakikisha unapoona ajali ikihusisha na gari la kubeba mafuta limepinduka, usisogelee karibu na kujaribu kutaka kuchota yale mafuta, bali kaa mbali sana, kwa sababu saa yoyote lile gari linaweza kulipuka na kusababisha madhara makubwa kama ambavyo yametokea mkoani Morogoro, kusababisha ndugu zetu takriban 100 kusadikika kupoteza maisha. Hii ni 2019 na sisi ni HabariKwanza. Endelea kuwa na sisi. Chao chao.